Taarifa yetu kuu ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai Ahmed Mohamed walikosa kujiwakilisha mbele ya mahakama kujibu maswali tatanishi kuhusiana na matukio ya hivi karibuni ya utekaji nyara. Mawakili waliowasilisha kesi hiyo wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na seneta wa Kisii Okiya Omtatah wameitaka mahakama kuchukua hatua kuhusiana na kutojiwasilisha kwa Kanja na Amin. Aidha, kupitia uamuzi wake Jaji Bahati Mwamuye, wawili hao wametakiwa kufika kortini Januari tarehe 27, la sivyo watatiwa nguvuni.
Made a report of a missing person on 24th because one of the people was abducted after leaving my office. I went and made a report about Kibet at the Upper Hill Police Station. To date, I've not been called to record a statement. No investigation has been done, no inquiry has been carried out. So this is an attempt to subvert these proceedings through delay. But I'm pleading that the seventh petitioner is not here. The police have got no luxury of time. And I would request, my lord, that we come back on Friday and the Inspector General of Police comes here in person, because there's no room in this country where somebody can hold another person outside law enforcement.
Yes.